Hello, habari ni za saizi, karibuni tena kwenye chaneli yetu. Na poleni sana kwa lockdown na kwa gonjwa hili linaloendelea. Najua watu tupo ndani na vitu vingi tunamisi, lakini isiwe sababu ya kuzeeka, ya kuchoka, ya kupata machunusi, kwa sababu baadhi yetu sehemu zingine unakuta maduka yamefungwa, lotion hakuna. Kwa hiyo hebu tujitengeneze ndani. Leo nimekuja na kitu ambacho kitakusaidia, kitakufanya kuwa na ngozi nzuri, kitakuondolea mikunjo, kitakuondolea uzee ndani ya siku 7. Ukikitumia mfululizo utajiona. Haya, karibuni sana. Kwa mgeni usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele. Vile vile kwa usisahau kushare na kumwambia jirani yako kama ukiona hii video inakuwa ni msaada kwako. Haya, naomba tuende kwenye huduma hii. Kwanza kabisa na namba zangu za WhatsApp ziko hapo, iwapo utahitaji chochote, aidha lotion, mkanda wa kupunguza tumbo, mixer ya kupunguza mwili na tumbo, vyote vinapatikana, na vitu vingine vingi. Sasa tuende kwanza kwenye mahitaji tunayohitajika. Haya, vitu tutakavyokuwa navyo, tutakuwa na sandalwood, tutakuwa na limao, tutakuwa na maziwa mgando. Maziwa mgando kwa Kiingereza plain yogurt. Sasa tuanze kimoja kimoja hapa haraka haraka ili tu usitumie na hujui maana yake. Sandalwood powder cha kwanza ndio tutakachokuwa nacho hapa. Hii ni nini? Hii ni sandalwood, ni poda ambayo inatokana na mti ambao una mara nyingi sana unaota sehemu mbili tu. Unaota India na mwingine unaota wapi? Jina limenitoka kidogo. Hii ndo inazalishwa ile vumbi yake ndo inawekwa katika urembo, kwa sababu ni mti ambao unaitwa jina limenitoka kidogo, ila inachukuliwa ile vumbi lake na ndo inawekwa kuwa katika urembo, inakuwa katika poda. Sasa ni mti maalum, sio kwamba ni mti wowote tu ndio unaweza ukawekwa hiyo sandalwood powder. Na ndio maana huo mti wenyewe haupatikani sana, ni India pamoja na nchi gani sijui, nimenisahau kidogo. Sasa hii sandalwood inaenda inafanya nini? Ni nzuri sana hii poda kwa sababu inaenda inatibu magonjwa yote ya ngozi, yani shida zote za ngozi hii hapa inaenda kutibu. Yaani ikimixiwa na vitu kama hivi hapa au kitu kingine, inatibu magonjwa kama hayo na chunusi, mikunjo, ndio mnaita wrinkle, dark spot, pigmentation, melasma na magonjwa yani harahara zote za ngozi. Hii kwa kweli ni nzuri sana, na mara nyingi hata kwenye vitu vyangu sana sana, labda sabuni, huwa napenda sana kuweka sandalwood powder. Ndio maana sabuni zangu wengi zinawakubali kwa sababu ni kitu ambacho kinatumiwa na kila mtu na ni vitu kizuri, kinapambana na magonjwa kama hayo. Magonjwa, matatizo yapo. Sasa kingine ni tena inaondoa uzee kama nilivyosema kwamba ondoa wrinkle, ondoa dark spot, na yani kama kichwa cha habari kilivyosema ndivyo inavyoenda kufanya kazi. Kwa hiyo kwa muda mchache sana, yani baada ya zoezi hili utajisikia mwenyewe kwamba yes, nimefanya nini? Nimefanyaje? Nimelainika. Kitu cha pili tutakachokuwa nacho, tutakuwa na limao. Limao tutatumia ganda. Kwa nini tutumie ganda afu tunatumia na maji yake kidogo?
Ganda la limao lina vitamini nyingi sana, inaenda kwenye ngozi, inatoa uchafu wote kwenye ngozi, ina maana inatoa, ni deep cleanser. Inatoa uchafu na vile vile inaenda kuweka bakteria wa ulinzi katika ngozi yako, ngozi na ganda la limao. Na maji ya limao yana king'arishi cha asili ambacho kitaenda kitang'arisha ngozi yako, kwa sababu tayari uchafu utakuwa umeshaondolewa. Kwa hiyo itaipa afya ngozi yako na itaifanya ngozi yako kuwa smooth. Kitu cha tatu kama nilivyosema, cha nne, tutakuwa na maziwa mtindi. Maziwa mtindi wengi wanauliza kwa Kiingereza ni nini? Plain yogurt. Ni maziwa ambayo yameganda. Unaweza hata ukiwa umegandisha mwenyewe nyumbani si mbaya, ila ni maziwa ambayo ni ya asili yameganda, maziwa ya mgando. Hii inafanya kazi gani? Inafanya kazi kubwa sana katika kuzalisha seli mpya za ngozi yako na kufanya ngozi yako kuwa kunawili, yani kugrow na kuwa smooth na ngozi kujaa. Kama ninavyofundisha vitu vyangu vya asili ndivyo hata product ninazokuwa natengeneza inakuwa hivyo. Ndio maana mtu anayetumia lotion ninayotengeneza mimi unajikuta ni mwili unakuwa unanawili, yani mwili unajaa. Unajua kuna kitu unaweza kutumia baada ya ngozi sawa, umetumia ngozi softika, itasoftika lakini inakuwa nyepesi. Unajua kuna chemical. Lakini ukipaka kitu kasoftika ukawa na ngozi nzito, jua hii kile kitu kinakuwa ni kitu cha asili. Kwa hiyo ndio sasa napokuambia maziwa mtindi kwenye ngozi yako inaenda inafanya kazi nzuri sana katika kusoftisha, kuzalisha seli za ngozi na kunawilisha ngozi yako, na matokeo yake kuifanya ngozi kuwa ya kitoto. Kwa hiyo hapa tutakuwa na kibakuli, sandaudi ndio hii hapa. Kwa wewe unayetumia sabuni ya Kesi soap, usihangaike. Hivi vyote viko humo. Sana sana hii sandaudi iko humo. Kwa hiyo hata usipokuwa nayo ukatumia tu sabuni ni nzuri, na maanisha ukanawia sabuni ni nzuri kwa sababu tayari ninayo. Na ambaye anahitaji hii pia ataipata. Maana nitachukua kijiko kimoja ndio inakuwa ni hivi kwa ambao hamjui sandaudi. Sandaudi ndio hii hapa. Kuna wapo ambao waliosema sandaudi iko kama kwa Kiswahili ni liwa. Hapana, ni vitu viwili tofauti. Tofauti kabisa. Liwa haitokani na mti. Hii inatokana na mti, hii ni vumbi ya mti, tena mti wenyewe mti maalum. Kwa hiyo ni tofauti na liwa. Utauliza kwamba nikikosa hii sandaudi nitumie nini? Kwa kweli hamna mbadala. Ukiipata ni nzuri sana. Aha, kwa hiyo kwa mimi nimetoa kijiko kimoja. Narudisha hapa. Nachukua ganda limao ndio hili hapa. Kikwangulio changu naenda kwenye sehemu ambayo hii hapa. Sehemu ya vidogo vidogo sana. Haya. Maganda yangu ndio hayo. Na yenyewe nitapima kijiko kidogo kimoja. Mchanganyiko huu ni kwa ngozi aina yote, yani ngozi ya mafuta na ngozi ambayo haina mafuta. Kwa nini? Hii hapa limao, kumbuka limao inaondoa mafuta ya ziada kwenye ngozi na inasoftisha ngozi. Na hii ganda la limao kazi yake ina mafuta ya asili, sawa, ina mafuta ya asili ambayo yatalainisha ngozi yako na kuinawili. Kwa hiyo kwa wale ambao wana mafuta mengi inakubalance mafuta, na kwa wale ambao ngozi yao ni kavu pia inakupa unyevu unyevu. Kwa hiyo tumemaliza hapo. Kinachofuata Ni haya, maziwa mtindi, tutaweka maziwa mtindi vijiko viwili vidogo. Mimi nimeweka vijiko vitatu, ngoja tuone ili tupate pesti nzito. Nimeweka vijiko vitatu vidogo ili kupata pesti nzito. Pesti ndio hiyo, pesti yetu ndio hiyo. Limao naweka kijiko kidogo kimoja, ikiwezekana nusu kijiko maji ya limao, let's say nusu kijiko. Haya, twende kwenye upakaji. Mchanganyiko huu ukishapaka, unaobaki kama umetengeza mwingi unaweza ukahifadhi kwenye friji. Haya, twende kwenye matumizi. Haya, kwa kuanza unasafisha uso wako kwanza, safisha uso kwanza ndio tupake, si ndio? Utapaka hivi sehemu zote, unapaka mpaka shingoni. Unaona, natakiwa unakuwa na rangi moja, sio shingoni rangi nyingine, usoni rangi nyingine. Kwa hiyo unajitahidi unakuwa na rangi moja. Ukishamaliza kupaka una massage. Unapaka sehemu zote ambazo una matatizo. Wengine wana weusi chini ya macho, unajitahidi kupaka sehemu hizo, weusi chini ya macho au kwenye mzunguko, tunaita dark cycle. Unajitahidi kupaka shingoni. Hii pia inasaidia kwa wale ambao wanafanya kazi sana juani. Haya, unaanza kumasaji taratibu. Unahakikisha una massage sehemu zote, usisugue, massage. Sana sana humu kwenye pua, unajua ndio huwa inakuwa sometime inakuwa na vile zile black head, ile uchafu puani. Kwa hiyo unajitahidi massage hapo.
Baada ya kuwa umemassage kama dakika 3 hivi, dakika 5, unaiacha, acha ikauke kwa nusu saa au dakika 40, hata lisaa lizima, ni muda wako tu. Ukimaliza unaosha. Kwa wenye ngozi ya sensitive, kwa sababu humu tumeweka limao, unaweza usijimassage. Unaweza tu ukapitisha tu vizuri mdogo mdogo, ukaiacha ikakaukia hapo. Haya, ngoja tarudi baadaye wakati imekauka. Haya, imekauka tayari. Haya jamani, sikia kwa makini. Mwenye ngozi sensitive usisugue, just paka tu uache. Mwenye ngozi ngumu unaweza ukascrub. Sawa eh? Sio ukasema mbona nimepaka hii kani na nini na nini. Wewe mwenye ngozi ngumu ndio unaweza ukascrub. Mwenye ngozi laini sensitive unaweza tukapaka tu ukaiacha ikakauka. Sawa eh? Unaona imekauka vizuri kabisa. Sasa naenda kuosha. Haya, nimemaliza. Unaona kabisa yani, kwa sababu mimi ngozi yangu ina mafuta. Kwa hiyo hapo ukishamaliza, kutokana na kama nilivyokuambia kwamba kutokana na unyevunyevu uliomo kwenye maziwa mtindi pamoja na ganda la limao, yani utajisikia kama vile ngozi yako ina mafuta. Unajisikia kama vile ngozi yako ina mafuta kabisa, afu imeteleza sana. Kwa hiyo nitakachofanya mimi hapa, naweza nikaamua nisipake chochote nikalala hivyo, kwa sababu nasikia kuna mafuta. Ila baadaye kama nitajisikia kama nimekauka sana, kwa sababu yale mafuta yameshaingia, ndio nitapaka moisturization yangu. Kila mtu sana anajua kitu ambacho anapaka. Kama unapaka kitu ambacho kinakukubali, kinaendana na ngozi yako, ya ukimaliza kupaka scrub hii unaweza ukapaka moisturization yako. Mimi moisturizer yangu sipaki saizi kwa sababu nasikia ngozi yangu tayari ina mafuta. Kwa hiyo nasubiri kwa mpaka baadaye sana mafuta atakavyokauka ndio nitapaka. Kwa wewe ambaye unahangaika na uso, haujui nini utumie, kila kitu kinakukataa, usisite. Nina losheni, kuna sabuni. Sabuni natengeneza na vitu ambavyo kama hivyo nilivyoonyesha, kuna sandalwood iko mule. Unajua napenda kuongea kwa vitendo. Ya, nimekuonyesha kitu ambacho kiko mule. Yaani kazi ya sandalwood nimekuonyesha, na ndio kiungo kikubwa cha sabuni yangu nao natengeneza. Kwa hiyo nitakuwa nikienda nakupa kitu kimoja kimoja nakwambia huwa nakiweka wapi. Kama nilivyowaambia witch hazel pia huwa naimix sehemu hivyo. Sawa eh? Haya, vile vile mafuta ya nywele yapo, shampoo ipo, nini tena? Vitu vingi tu, usisite. Namba ya wengi wanakuwa wanasema kwamba namba hatukupati kwa namba unaotoa hapo. Namba yangu ni unaanza na alama ya kujumlisha 277 7 277 47 alafu 064 974. Hiyo ndio namba ambayo utanipata kwa WhatsApp eh. Jumlisha 277 47 064 974. Hiyo ndio namba utanipata kwa WhatsApp, na please usipige, andika ujumbe, nitaupata, nitakujibu. Na vile hakikisha kabla hujaniandikia ujumbe kule uwe umesha subscribe na kubonyeza kengele ili usipitwe na mambo mazuri, si ndio? Alafu kitu kingine tena, nitatoa namba ya Vodacom ambayo ni pia inapatikana kwenye WhatsApp kwa ambao wananikosa kwa namba hii hapa. Kwa Kwa hiyo itapatikana kwenye WhatsApp pia, namba ya Tanzania. Utanipata mimi mwenyewe, na maana namba zote ninazo. Kwa hiyo muda utakaotuma nikiona message yako na kujibu mimi huyu huyu ndiye kutajia namba hapa. Haya, asanteni. Nawapenda, karibuni sana kwa wageni, usisite kusubscribe na kubonyeza kengele. Vingine vitu vingi sana vipo, kuna losheni, sabuni, sijui nini, kupunguza uzito, sijui vagina nini, vagina healing steam ipo pia, zipo Tanzania pia nishatuma. Na vile vile usichakae hata kama uko ndani lockdown hii, tusichakae, tuendelee kupendeza, tuendelee kupeana maujuzi. Kwa hiyo usisite ku share na wenzio. Asanteni.